Piana. Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Channel 10 kilicho bora kabisa. Karibu katika habari za michezo na burudani. Jioni ya leo utakuwa nami Saidi Makala baada ya kuwa na Kisa Mwipiana hapa na Tito Makombe ambaye mimi naendelea naye katika habari za michezo na burudani. Nitakupitisha katika maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na hatimaye nitakupeleka katika anga za kimataifa. Karibu na tuanzie hapa nchini Tanzania kuelekea mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya timu ya Yanga ya Dar es Salaam na Tanzania na USM Alger ya nchini Algeria. Wachezaji wa timu ya Yanga wameahidi kufanya vizuri katika mchezo huo.
Ahadi hiyo imetolewa na wachezaji wa timu ya Yanga walipotembelea uwanja wa Benjamin Mkapa na kuzungumza na waandishi wa habari na kueleza wanatambua hamasa walionayo wa Tanzania kuelekea mechi hiyo.
Niko tayari kwa 100% kuhakikisha kwamba pale ambapo napata nafasi kujitoa kwa moyo wangu wote kuhakikisha kwamba naenda kupambania klabu yangu, lakini pia naenda kupambania nchi yangu kwa sababu ni sehemu ya historia ya nchi kwa ujumla.
Sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na tuna shauku, na mimi naamini kila mchezaji atapata nafasi lazima apambane mpaka damu ya mwisho, yani tuweze kupata matokeo.
Nguvu tunayo kubwa, ukiangalia ndo nafasi ambayo klabu imefika kwa mara ya kwanza, na sisi kama wachezaji hiyo nafasi tunataka tuitetee.
Juma Ayo, Michezo Channel 10.
Jeshi la polisi mkoani Ruvuma litawasindikiza na kuwapa ulinzi wa kutosha wanachama na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wakilindwa lindwa hivi watakao kwenda jijini Dar es Salaam kushuhudia mtanange wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, wakati wawakilishi wa Tanzania Yanga wakicheza dhidi ya USM Alger utakaofanyika siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mwanamichezo wetu Ditha Nyoni kutoka huko Rukwa anaarifu zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi Marco Chilya amesema kwa kuwa jambo hili ni la kitaifa katika kukuza maendeleo ya michezo hapa nchini, mashabiki na wapenzi wa mpira mkoani hapa ambao wanataka kwenda kuangalia fainali hiyo watasindikizwa na askari na kupewa ulinzi wa kutosha.
Kwamba wanachama wa Yanga na mashabiki wa mpira nchini wana mpango wa kwenda kwa Mkapa Dar es Salaam. Jeshi la polisi limepokea taarifa hizo za kiintelijensia na tumezifanyia kazi. Tutawapa mashabiki hao escort ya kwenda Dar na ulinzi, wakashangilie mpira huo na kawape sapoti Yanga, na baadaye tutawapa ulinzi wa kurudi hapa Ruvuma ili waendelee na mavuno.
Hata hivyo, mashabiki na wapenzi wa mpira wakawa na haya ya kusema baada ya jeshi la polisi kuhakikishia ulinzi na usalama watakaposafiri.
Ni waombe wadau wengine kama wana nafasi kwa namna yote ile waweze kuisupport timu yetu hii. Manake ni matukio ambayo yanaweza kujitokeza baada ya miaka mingi sana. Ikatokea mara moja kwa miaka 30 kama ambavyo nakumbuka wengi wanazungumza. Lakini jambo kubwa, jeshi la polisi wamefanya vizuri sana.
Timu basi tushukuru Jeshi la Polisi Tanzania upande wa mkoa wa Ruvuma kutoa usalama huo kwa ajili ya wananchi, kwanza kwa ajili ya kusafiri salama, lakini pia kuwapa nafasi kwa ajili ya kushangilia ule ushindi ambao utapatikana siku ya tarehe 28 katika uwanja wa Taifa.
Tutasimamia ulinzi kwenye maeneo yote yanayoonyesha mpira, kwenye baa zote, kwenye kumbi zote za starehe, hata kwenye vibanda umiza, kuhakikisha kila mmoja anauona mpira clear na anashangilia vizuri na anaiombea Yanga kuhakikisha kwamba inashinda.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Ya kwanza ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika imefanyika hii leo jijini Dar es Salaam ili kupata timu zitakazochuana katika mashindano hayo yanayotarajiwa kuanza siku ya Juni mosi jijini Dar es Salaam. Draw hiyo ilishuhudiwa na washiriki wa timu 20 zitakazoshiriki ligi hiyo ya kombe la masoko, wakiwemo wachezaji wa zamani pamoja na viongozi na wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Hebu tujionee hali ilivyokuwa wakizungumza.
Hii ni ya kila mwaka. Kwa hiyo nawashukuruni sana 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 masoko yote, lakini nishukuru mamlaka inayosimamia mchezo wa soka nchini TFF kupitia vyama vya kimkoa, DRFA kwa mkoa wa Dar es Salaam. Wamekuwa viongozi wetu, wamekuwa wazazi wetu kutuelekeza namna nzuri ya kuratibu.
Kwanza niwapongezeni wote ambao mmeweza kupata nafasi ya kushiriki mashindano haya ya Masoko Cup. Kwa nini nawapa pongezi? Mashindano haya ni mara ya kwanza kufanyika, sio Dar es Salaam, Tanzania.
Makofi.
Kwa hiyo bingwa atakayepatikana atahesabika kwamba ni bingwa wa kwanza kabisa katika mashindano yetu ya Masoko Cup. Lakini timu zote zilizoshiriki mtahesabiwa kwamba ni timu zilizoshiriki mashindano ya kwanza kabisa ya Masoko Cup Dar es Salaam na Tanzania.
Natoa shukrani zangu hizo kwanza kwa Channel 10 kwa kutujali na kutukaribisha katika eneo hili muhimu la ufunguzi wa mashindano haya.
Naam.
Jambo hili kwetu sisi ni fahari kubwa sana. Kwanza mkitutambua kwamba tumefanya kazi kubwa katika taifa hili, lakini pia hata washiriki, nikiwa na maana wa masoko yote ambayo yako hapa yamefurahia uwepo wetu sisi.
Okay, hiyo ni draw ambayo imeshuhudiwa na washiriki 20 ambao wanashiriki ligi hiyo ya Masoko Cup ikifanyika hii leo kwa ajili ya kupata hizo timu ambazo zitaanza michuano hiyo siku ya tarehe 1 na yatafanyika katika maeneo mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam. Umewasikia hapo viongozi mbalimbali wakizungumza, lakini ukawasikia pia viongozi wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam. Hiyo ni draw ambayo inachezeshwa. Huyu hapo ni Psychology Chambua, Jonas Chambua akichambua vizuri hapo hiyo draw ambayo michuano yake itakuwa ya kuvutia kabisa, itaanza Juni mosi. Naam. Ni michuano ambayo inaandaliwa hapa hapa na kituo hichi cha Channel 10, Magic FM au tuseme Africa Media Group AMGL, wakiandaa mashindano haya ya Masoko Cup. Bila shaka utapata burudani ya kutosha kabisa. Naam, mafunzo ya madaktari na watoa huduma kwa wanamichezo yaliyoandaliwa na chama cha watoa tiba za michezo Tanzania TASMA yanaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, yakitarajia kumalizika hapo kesho.
Katibu wa Chama cha Watoa Tiba za Michezo Tanzania TASMA, Dr. Peter Juma anaeleza sababu za kufanya mafunzo hayo kwa madaktari.
TASMA ni chama cha wataalamu wa tiba na kinga michezoni, na tumechukua jukumu hili kwa ajili ya kufanya matibabu ya wanamichezo hasa wachezaji, lakini pia na wale wanaoshiriki michezo ya aina yote ikiwemo football, basketi, table tennis na maeneo ya gym. Kadi tunakoelekea pia nao tutaanza kuwaita na kuwapa mafunzo namna ambavyo hata wanawafundisha watu huko kwenye gym wasije wakasababisha shida zingine, kwa sababu wengi wanaoendesha hata hizo gym unakuta hawana uelimu sahihi wa kuwapa mizigo, ubebaji wa mizigo ya wateja wao wanaohudhuria hizo gym. Kwa hiyo TASMA imeamua kujikita katika kusaidia wanamichezo wa aina zote, kuwasaidia kuto kuingia zaidi kwenye majeraha, lakini pia wakiingia kwenye majeraha basi tuweze kuwatibu kwa usahihi na unaotakiwa.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wanaeleza furaha yao na namna mafunzo hayo yatakavyowasaidia kuokoa maisha ya wanamichezo. Juma Mohamed, Channel 10 Michezo.
Naam, asante sana Juma Mohamed kwa taarifa hiyo. Tunaambiwa wadau wa michezo mkoani Manyara wamepongeza hamasa inayotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika michezo, ambapo wamesema hakuna uhitaji mkubwa wa hamasa hiyo ya michezo kuendelezwa hadi ngazi za wilaya. Kuna uhitaji mkubwa sana wa kuendelezwa katika wilaya na mikoa mbalimbali.
Wakizungumza katika ufunguzi wa mashindano ya Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Msingi Tanzania USHUMTA, wadau hao wa michezo wamesema kuwa ari na hamasa inayotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan inapaswa kuendelezwa hadi ngazi za chini ili kuleta chachu katika maendeleo ya michezo Tanzania.
Lengo lilikuwa ni kuibua vipaji, lakini pia kufanya watoto wapate fursa za kimichezo. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mheshimiwa Rais, amezidi kuhamasisha michezo kupitia hizo timu kubwa zimefanya sasa kila mmoja awiwe ashawishike kuparticipate katika michezo.
Na hata leo unavyoona wanafunzi wengi wamehamasika sana kushiriki michezo kwa sababu wanaona namna gani viongozi wa nchi Wanaunga mkono michezo.
Akifungua mashindano hayo ngazi ya mkoa, mganga mkuu wa mkoa wa Mara kwa niaba ya katibu tawala mkoa wa Mara akatoa maelekezo kwa wakurugenzi wote kuhakikisha wanatenga maeneo ya michezo.
Rai kwa wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Mara ambao ni wenye viti wa michezo hii ya UMITASHUMTA kuhakikisha kuwa miundombinu ya michezo inaimarishwa ili kutoa fursa ya kutosha kwa wanafunzi kushiriki michezo wakiwa shuleni.
Kufanya vizuri kwa kipindi cha miaka miwili, tumekuwa kwenye nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mashindano haya pia lengo letu ni kwenda kuirejesha nafasi ya kwanza ambayo tulikuwa nayo mwaka 2021 kwenye mashindano ya 25 ya UMITASHUMTA kule Mtwara.
Vikombe tunavihitaji, lakini pia wale watakao kwenda kutuwakilisha katika levo ya taifa tuhakikishe kwamba tunaenda kwa maslahi mapana ya mkoa wa Mara.
Mashindano ya Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Msingi Tanzania kitaifa yanatarajiwa kufanyika mkoani Tabora kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 13 Juni ya mwaka huu. Musa Makali, Channel 10, Mara.
Na asante sana Musa Makali kwa taarifa hiyo ya michezo mashuleni. Na twende sasa katika anga za kimataifa tukiangazia machache ambayo tumeyapata hapa, na tunaambia mshambuliaji wa Inter Milan na timu ya taifa ya Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 30 kuwa klabu yake hiyo ya Italia inajaribu kumsajili ikiwa uhamisho wake wa kurudi Chelsea hautafanikiwa. Romelu Lukaku alitolewa kwa mkopo kwenda Inter Milan baada ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Chelsea chini ya kocha mkuu Thomas Tuchel aliyetumuliwa mapema mwanzoni mwa msimu huu. Hata hivyo, taarifa kutoka London zinaeleza kuwa kocha ajaye wa Chelsea Mauricio Pochettino anamtazama nyota mwingine katika eneo hilo la ushambuliaji. Naam, ndivyo ninavyohitimisha habari za michezo kwa siku ya Ijumaa. Habari za michezo na burudani ambazo nimeletwa kwenu Saidi Makala nikiungana na Tito Makombe. Mimi sina la ziada, nikutakia Ijumaa njema, naendelea kuifuatilia Channel 10 kilicho bora kabisa.
Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi awahimiza wawekezaji nchini kuangalia changamoto za jamii na kuona haja ya kuzitatua. Watu wawili wapoteza maisha na wengine 23 kujeruhiwa na kombora kwenye kliniki ya matibabu katika jiji la Dnipro mashariki mwa Ukraine. Na katika michezo, wachezaji wa klabu ya Yanga wazuru uwanja wa Benjamin Mkapa na kuahidi kufanya vizuri katika mchezo wao dhidi ya USM Alger ya Algeria kwenye fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam, shukrani sana Saidi Makala kwa habari hizo za michezo na burudani. Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa taarifa yetu ya habari. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa habari hii, jina langu ni Kisa Mwaipiana, mkalimani wa lugha ya alama alikuwa ni Tito Makombe. Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi, lakini endelea kuangalia vipindi vingine vinavyofuata vya Channel 10 kilicho bora kabisa, lakini pia tukutakie usiku mwema. Asante.